Dunia mtu senyawe, tumeamka saa hizi ndo tunaenda kwenye show na mlemba msanii wangu. Maana Dodoma kila mtu sasa hivi akiwa na suti naye yuko kwenye mifumo. Yaani mji huu Dodoma uwe na mtaji wa suti na wewe umo kwenye mifumo. Ai dunia. Ah, jamani mtu tupunguzie hizi adhabu. Maana Dodoma kila ukipishana na mtu naye yule yule. Kila mtu naye yumo kwenye mifumo. Yaani ukiwa na msingi tu wa mtaji suti basi na wewe unaonekana umo kwenye international. Jamani mtoto wangu kaamka sasa hivi, pembeni kuna kaka yake ni Voice. Ndio ni Voice.
Ah.
Pea kwanza mdogo wangu.
I love you na baby na tumedo.
Ona mambo yalivyonoga hayo.
Oh baby, kama baraka tuombe kwa aliye juu.
Unaona mambo yalivyonoga hayo? Ah ah.
Oh baby, nakubembeleza.
We nani? Mafari wawili kumwacha wenyewe hapo.
Ukishekia shekia body.
Alafu mimi babu yao huku Azam kina vya zamani.
Ah, oh baby, shake.
Wewe unayo hiyo. Wewe unayo. Watoto wadogo hapa, huyu miaka 18 au miaka 17. Nyinyi watu wazima mtulieni bwana.
Bwana Brother Doto anaingia miongoni mwa mablaza ambao wameibua vipaji nchini.
Watu wana mdao. Sawa sawa mdogo wangu.
Yaani ni miongoni mwa mablaza ambao tuseme ana lebo kubwa nchini na lebo yake imetoa msanii mkubwa. Sasa hivi Dogo Lemo kwa tunamuona tuko naye kwenye show.
Umeona?
Brother anakula mawe tu, msanii anajulikana.
Utafikiri mtu na kaka yake, afu wote wembamba umeona.
Bwana hongera sana.
Wasomi hayo.
Leo nimekutana na Brother Doto nimempa hongera.
Bado hongera sana.
Kumuibua msanii kutokea chini sio kazi ndogo.
Usifanye mchezo.
Hongera.